Uneducated.
Wote wanakuwa sawa.
They are equal.
Kila mmoja wazo lake ni moja,
All of them, they need is one.
kwamba muda wowote anaweza akaaga dunia.
At any time, they may die.
Sasa katika wakati huu kila mmoja anakuwa yuko tayari kupokea wokovu.
This is a good field for receiving salvation.
Sasa kama tukitumia muda huu
We'll use this chance to visit them.
kuwatembelea, wakati huu kila mmoja atakuwa tayari kutusikiliza,
This is the time when they are ready to hear you,
kila mmoja atakuwa tayari kumpokea Yesu,
ready to receive Jesus.
na moyo wake unakuwa uko tayari kufunguka kwa ajili ya kusikia kile unachomwambia.
His heart is ready to open up to what you're talking.
Kwa hiyo tunashauriwa ya kwamba tunapaswa kutembelea watu ambao ni wagonjwa,
We are advised to visit the sickly.
tuwaombee kwa ajili ya uponyaji wao,
We pray for their recuperation.
lakini tukumbuke kuwapatia neno jema la wokovu.
But we got to remember giving him the word.
Maana katika kipindi hiki
At this time,
atakachokipokea
what he will receive, do not forget it.
hataweza kukisahau. Tunaelekezwa ya kwamba tunapokuwa tukiwatembelea wagonjwa katika mahospitali,
I told you that when we visit them in the hospitals,
tuombe nao angalau ombi fupi ili wasichoke,
we pray them just a short prayer,
lakini mafundisho yawe ya kutosha.
and many lessons be provided.
Basi jina la Bwana litukuzwe.
May God bless us.
Tuombe.
Let us pray.
Mwenyezi Mungu mtakatifu,
Our God,
tunakuja mbele zako masaa haya.
we come to you this hour.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza
May your Holy Spirit guide us.
katika namna mbalimbali za uinjilisti tunazozifanya.
Different format of evangelism we are doing.
Akatupe maarifa,
Give us wisdom.
akatupe uwezo wa kutamka maneno yaliyo sahihi,
Help us to utter words that are correct.
lakini pia akatupatia upendo kwa kila mmoja tunayemtembelea.
And let him also give us love.
Tunaomba katika jina la Mwana Yesu Kristo.
We pray in Jesus' name.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Niwakaribishe sasa kwa ajili ya kusikiliza fungu kwa ajili ya matoleo, zaka pamoja na sadaka.
Here's the verse for our offertory service.
Na fungu linatoka kitabu cha Wakorinto wa pili
It is from 2 Corinthians
ile sura ya 9,
chapter 9,
na tutasoma ule mstari wa 6 mpaka wa 8.
6 through 8 and 9.
Wakorinto wa pili sura ya 9 fungu la 6 mpaka la 8.
2 Corinthians 9, 6 through 9.
Neno la Mungu linasema,
The word of God says,
lakini nasema neno hili,
"This I say,
apandaye haba atavuna haba,
he which soweth sparingly shall reap also sparingly.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
He that soweth bountifully shall reap also bountifully."
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Every man according to as he purposes in his heart.
si kwa huzuni
Let it, not grudgingly
wala si kwa lazima.
of necessity.
Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
For God loves a cheerful giver.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
And God is able to make all grace abound,
ili ninyi
that
mkiwa na riziki kila namna siku zote,
always having all sufficiency in all things,
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
may abound to every good work.
Na tuombe.
Shall we pray?
Baba mwema,
Our good God,
tunakushukuru sana kwa ajili ya wasaa tena.
thank you for this time.
Umefika wasaa wa kuleta matoleo yetu mbele zako,
It's time for offertory service.
ikiwa ni zaka, ikiwa ni sadaka.
If it is a tithe offer, bless everyone who
Kabariki kila mmoja ambaye atanyosha mkono wake, lakini kwa yule ambaye hatanyosha mkono wake kambariki pia, ili wakati mwingine akapate kutolea wewe.
Those who will not do it, bless them that next time they may also offer.
Ninaomba kupitia pendo la Bwana Yesu Kristo, amen.
We pray in Jesus' name. Amen.
Upendo wake Mwokozi, wanadamu tumeokolewa. Upendo mkuu usio kifani, pendo lisilo na mwisho. Watu wote twapata okolewa, neema bure toka kwa Mungu. Kamwe sisi tusingestahili, tungepata upendo wake Mwokozi, watu wote twapata okolewa, neema bure toka kwa Mungu. Kamwe sisi tusingestahili, tungepata milele. Ni upendo wake Mwokozi, damu kumwagika msalabani, si mwanadamu, si malaika, hakuna yeyote Yesu. Upendo wake Mwokozi, watu wote wapata okolewa, neema bure toka kwa Mungu. Kamwe sisi tusingestahili, tungepata milele. Upendo wake Mwokozi, watu wote twapata okolewa, neema bure toka kwa Mungu. Kamwe sisi tusingestahili, tungepotea milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
The Lord Church.
Ni wakati wa kurejea madhabahuni.
It's time to go back to the altar.
Ni wakati wa kurejea madhabahuni.
Time to go back to the altar.
Nipende kumshukuru Mungu kwa asubuhi nyingine leo.
May thank God for another good day.
Lakini nipende kumshukuru Mungu kwa wale pia wanaotufuatilia kupitia mtandao.
May thank those who are following us online.
Nipende kumshukuru Mungu pia kwa wale wote ambao wako mahali hapa.
I thank all of you who are here.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Lakini pia nipende kumshukuru Mungu kwa mtafsiri wangu wa siku ya leo.
May also thank God for my interrupter this morning.
Najua kazi ya kutafsiri sio kazi nyepesi.
This is not an easy job.
Sheikh kustari kanisa moja anaita Nazareti pale Hedaru.
Shipped at a certain church called Nazareth in Hedaru.
Wanahubiri kwa Kipare, natakiwa tafsiri kwa Kiingereza.
They are preaching in Pare, you got to interrupt in English.
Sasa hiyo fe fe hapo sio mchezo.
There are so many fefe in between.
Kwa hiyo sio kazi ndogo, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Sasa wakati natafakari kwamba tunarejea madhabahuni siku ya leo,
When I was contemplating how we go back to the altar today, I remember the Apostle Paul
nikamkumbuka Mtume Paulo wakati anaandikia Korinto,
writing to the Corinthians,
akiwakumbusha mambo mbalimbali katika kanisa,
reminding them different matters in church.
na wakati ambapo kanisa lilikuwa linaelekea ambako siko.
The church was straying.
Wakorinto wa kwanza,
In 1 Corinthians
Korinto wa kwanza 3 mstari wa 16
chapter 3 verse 16, I read,
nitasoma. Hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Know ye not that ye are the temple of God?
Anaanza kwa kuwauliza swali.
He's asking them a question.
Ni kama walikuwa wamejisahau fulani hivi.
They were like absent-minded.
Kwa hiyo anaanza kuwakumbusha kwa kuwauliza
And he is asking them a question.
ya kwamba Nambala, hamjui kwamba nyie ni kanisa la Mungu?
Nambala, don't you know that you are the temple?
Hamjui kwamba nyie mmekuwa hekalu la Mungu toka kuumbwa kwa ulimwengu?
You are the temple of God since the creation of the world.
Anaendelea kusema kwamba na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
He goes further to say, Spirit of God dwelleth in you.
ya kwamba hamjui kwamba nyinyi ni kanisa Nambala,
Don't you know that you are a church, Nambala?
lakini hajui kwamba Roho anakaa ndani yako Nambala.
Know that the Spirit of God dwelleth in you, Nambala?
Swali ambalo pia leo hii inabidi tujiulize.
This is the question to query on our
Wakati anaandikia Korinto alikuwa anaandikia pia kanisa la leo.
Writing to the Corinthian, he was also talking to our church.
17.
Verse 17.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Defile the temple of God, him shall God destroy.
Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa asubuhi ya leo pia tukumbuke ya kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu.
This morning, our body is a temple of God.
Ndio tunachokula,
By the way we eat, the way we talk, the way we live,
tunavyoongea, tunavyoishi, ni vyema tukakumbuka ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu.
we got to remember that we are the temple of God.
Lakini kumbuka ya kwamba Mungu hawezi akakaa sehemu ambayo ni chafu.
And we remember God do not live in an.
Kwa hiyo wakati Paulo anaandikia Korinto akiwakumbusha hili,
To the Corinthian, Paul said,
anawakumbusha kwamba mtakiwa moyo wasafi kwa sababu Mungu hakai sehemu chafu.
be clean. That was his message.
Kwa hiyo na sisi siku ya leo pia
And then today we also,
na asubuhi ya leo tunapoelekea mchana,
this time when it is almost, we are reminded
tunakumbushwa ya kwamba Mungu hakai sehemu chafu.
God do not dwell in an unclean place.
Anasema mstari wa mwisho hapa anasema,
Last sentence is,
kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
for the whole temple of God is holy,
ambalo ndilo ninyi.
which temple ye are.
Sio wao, nyinyi.
You, not them.
Kwa wewe ni hekalu la Mungu.
You are the temple of God.
Wewe ni hekalu la Mungu.
You are the temple.
Na Mungu anakaa ndani yako.
Is staying in you.
Kama Mungu anakaa ndani yako, tenda yale Mungu ambayo anapaswa anakutaka uyatende.
God dwelleth in you. Do what God would wish you to do.
Lakini wakati tunatafakari hili likanirejesha katika kitabu cha Mwanzo.
This sent me to the book of Genesis.
Katika kitabu cha Mwanzo
Genesis chapter 1.
moja pale mstari wa 26 na 7.
Verse 26, 27.
Lakini kutokana na muda twende katika fungu la 27.
Let's go to verse 27.
Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
He says, so God created man in his own image.
Kumbe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
We are created in the image of God.
Kumbe Mungu yuko kati yetu.
God is amidst us.
Anaendelea anasema kwa mfano wa Mungu aliumbwa mwanamume na mwanamke aliumbwa.
He goes further. God created he him, male and female created he them.
Kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu,
If we are created in the image of God,
Mungu pia anaishi ndani yetu.
God dwelleth in us.
Sisi ni mfano wa Mungu.
We are an image of God.
Sasa wakati Paulo analiandikia kanisa akilionya habari ya hekalu,
And Paul is writing to the church, reminding them of the temple.
alionya pia kanisa la Nambala.
He exhorted even the Nambala church.
Asubuhi ya leo tunaporejea madhabahuni,
This morning when we nigh before the altar,
tayarishe mioyo yetu kumpokea Yesu.
prepare our hearts to receive Jesus.
Tutayarishe mioyo yetu kwa ibada ya leo.
Prepare our hearts for our service this morning.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu mwema,
Our God,
asante kwa asubuhi nyingine ambayo umetupatia.
thank you for another good day.
Tunajua kwamba ni wengi ambao walitamani sana kuwepo na sisi katika sabato hii,
Oh, there are many who are yearning to be here.
lakini kwa neema yako, kwa sababu mbalimbali hawako na sisi hapa.
Because of your grace, for many good reasons, they are not here.
Tunakusihi Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo
We beseech you this morning, Lord, bless all of us.
katubariki wote, kaa pamoja nasi, katuongoze, katulinde.
Be with us and guide us, protect us.
Katika jina lako tunaomba na kushukuru, amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kuruhusu sabato ya leo nisimame mbele za watakatifu wake, jina lake litukuzwe.
I'd like to thank the Lord so much to allow me to stand before his saints. Let his name be glorified.
Lakini pia niwashukuru wahudumu wenza.
Let me also thank those who are the accompanying ministers.
Pia niwashukuru washiriki kuja katika ibada ya leo.
I also thank you, church members, to come in our service this morning.
Pia nishukuru uongozi wa kanisa.
Also the church leadership,
Lakini shukrani zangu kubwa
and more important,
zinaenda kwa Mungu wa mbinguni.
to our God in heaven.
Hivyo niwakaribishe katika ibada ya leo,
Also, let me invite you in our service this morning,
na hata wote mnaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii,
even those who are following us online,
karibu katika ibada ya leo.
you are invited in our service this morning.
Nina shauku
I am yearning
turudie kusoma lile fungu kuu
to repeat the key text.
uliyesoma, natamani ingenisomea pia,
Probably the one who read it, he would have read it the second time,
au yoyote anaweza akanisaidia kusoma.
or anyone.
Yeremia 32 fungu la 27.
We read in Jeremiah 32:27.
Yeyote anaweza akanisaidia kusoma.
Jeremiah 32:27.
Yeremia 32 fungu la 27.
Yeremia 32 fungu la 27, neno la Mungu linasema, tazama,
Ndiyo. Ndiyo.
Behold, I am the Lord,
mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
the God of all flesh.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Is there anything too hard for me?
Rudia.
Tazama,
Tazama.
Behold, I am the Lord,
mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
the Lord of all flesh.
Je,
Is
Kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Is there anything too hard for me?
Rudia.
Repeat.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Behold, I am the Lord, the God of all flesh.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Is there anything too hard for me?
Katika wiki hii tutakuwa na juma la maombi ya vijana.
This week, we are going to have a youth week of spiritual emphasis.
Hili somo limetungwa na watu zaidi ya watano,
This subject matter is authored by around about 5 people.
lakini wote mawazo yao wamejikita katika sehemu tatu.
But the message is centered into 3 aspects.
Lakini pia na mimi nikaona ni vema nikaongeza sehemu moja zikawa nne.
And I also decided to add the fourth and make them 4.
Sehemu ya kwanza, wanahamasisha kuwa wanafunzi katika neno.
And the first part is to just emphasizing all of us to be disciples.
Sehemu ya pili, wanahamasisha kuambia wengine habari njema.
Yeah, also the emphasis to tell others the gospel.
Lakini sehemu ya tatu, wanahamasisha kujazwa na Roho Mtakatifu.
The third aspect is for us to be filled with the Spirit.
Na mimi nikaongeza, kama vijana tunapaswa kutembea katika imani.
And I also added that like youth, we got to walk in faith.
Kwa hiyo katikati ya juma
And now midweek,
tutakuwa tunaongelea namna ambavyo kama vijana
we will be learning how, as young people,
tunaweza tukatembea katika imani.
we can walk by faith.
Tunaweza tukasimama katika ulimwengu huu kwa kumwangalia Yesu pekee.
That we can stand in this world, looking unto Jesus alone.
Hivyo ni wasi
Now let me beseech you, this week,
juma hili sio juma la kawaida.
this is not a normal week.
Ninatamani Mungu aseme nasi.
I am yearning that God speak to us.
Natamani Mungu atende mambo makubwa kwa watoto wake.
God to wrought miracles to his people.
Lakini ni wasi
But also let me beseech you,
kwa mwongozo wa somo hili,
by the guide of this lesson,
ilipaswa leo ndiyo iwe siku ya matendo ya huruma.
today was to be the week of addressing the needy.
Lakini kiongozi wa kanisa akasema sabato ijayo.
And the church leader said it is next week.
Kwa hiyo ni wasii wote tushiriki.
Now let me implore you, all of you, to participate.
Tunahisi tutaongea zaidi mchana.
And in the afternoon we'll talk more.
Basi tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu, jina lako litukuzwe.
Our God, let your name be glorified.
Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi.
Thank you for being with us.
Sema nasi sasa.
Speak to us now.
Roho wako Mtakatifu akaguse kila mmoja.
Let your Spirit touch each one of us.
Yeyote aliyefika ibada ya leo na hata wanaotufuatilia, ninakusihi Mungu wa mbinguni wakakuone wewe katika maisha yao.
Everyone who have come, those who are following us, beseech you, dear Lord, they may see you in their lives.
Tutumie kama utakavyo.
Use you as you wish.
Katika Yesu Kristo,
In Jesus' name, amen.
amen. Somo letu la leo,
Our subject matter today, if you are right, it is entitled,
ikiwa unaandika, linasema Imani inayohamisha milima.
The Faith That Moves Mountain.
Imani inayohamisha milima.
Faith that moves mountain.
Fungu letu kuu lina swali katikati yake.
Our key text had a question amid it.
Swali linasema, je,
The question is, is
kuna jambo lolote
there anything too hard
nisiloliweza?
for me?
Kwa sababu mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Because I am the Lord of all flesh.
Kwa hiyo katikati ya ibada ya leo,
And amidst our sermon this day,
ikiwa una mwili,
if you have flesh,
Mungu anatoa wito kwako
God is imploring you.
kwamba hakuna jambo lolote ulilo nalo,
There is no any issue you have
hakuna shida au tatizo lolote
or any problem
ambalo Mungu asiloliweza.
that God is too hard for him.
Yote anayaweza.
All of them, they are within his.
Hivyo anatamani
Now is he yearning
umwachie yeye.
to burden him.
Imani inayohamisha milima.
The faith that moves mountain.
Imani inayohamisha milima.
Faith that moves mountain.
Tunaposema milima,
When we talk of mountain,
hatumaanishi mlima physical,
we are not talking of the physical mountain.
bali tunamaanisha shida na changamoto.
We are talking of the challenges and the problem.
Tunamaanisha ugumu wowote unaopitia katika maisha.
Any kind of difficultiness in your life.
Kuna vitu vingi katika maisha yetu
There are so many things in our lives.
vimekuwa ni mlima.
There are mountains.
Ukiangalia
When you look,
unapoteza tumaini.
you are lose heart.
Yaweza kuwa ni ugonjwa,
Yeah, probably sickness, probably economic problem.
yaweza kuwa ni uchumi, yaweza kuwa ni kazi.
It is maybe problems at your workplace.
Chochote ambacho kwako ni kigumu
Anything that is hard it here,
kinachukuliwa kama mlima.
it is considered as a mountain.
Sasa leo na habari njema kwako
There is the new good news to you.
kwamba kuna vitu vingine ambavyo umedhani ni mlima kwako,
There are other things which you think is a mountain to you.
bado kuna tumaini.
There is hope.
Vinaweza vikaondoka
They can be moved
bila kutumia nguvu yoyote,
without using any power.
isipokuwa
Except
ufate siri nitakayokuambia leo.
follow the secrecy I'm going to share with you.
Kile nitakachokuambia leo
Anything that I will tell you today,
ndicho kinaweza kikakusaidia kutoka katika shida ulizo nazo,
what will assist you to get out of your coma,
kutatua ugumu wote ulio nao.
to solve any challenge you have.
Je, tunaposema imani tunamaanisha nini?
What do we mean when we say this?
Mara nyingi tumekuwa tukisikia imani,
Oftentimes we have heard of faith,
tumesikia watu wanatembea kwa imani.
talking of people walking by faith.
Je, tunaposema imani tunamaanisha nini?
What do we mean when we say faith?
Nilipokuwa nikifuatia neno imani,
When I was following up this term,
nimekutana mwanafalsafa mmoja
I found one philosopher.
ambaye ni mtaalamu wa kitabu cha Ibrania,
He is the author of the book of Hebrew.
anaitwa William
He's called William Johnson.
Johnson. Yeye anasema imani ni hati ya umiliki
He says, faith is the heart of ownership
wa kile unachokitarajia,
of what you are expecting,
uhakika wa kile ambacho kwa sasa hatukioni.
a substance of which you have not seen.
Mara nyingi tunaposema hati miliki,
When we talk of certificate of ownership,
ni kile kitu ambacho kinakuthibitisha kwamba unamiliki kitu fulani.
this is something that ensures that you own something.
Yaweza kuwa ni shamba, yaweza kuwa ni nyumba, yaweza kuwa ni kampuni, yaweza kuwa ni gari, ambacho kinakupa hakika kwamba hiki kitu ni cha kwako.
Probably it is a farm. Probably it is a house. Probably it's a company. Probably it's a car. What is legitimizing that it's yours?
Hata uliyekaa hapa,
Even you who are sitting here,
unapokuwa hauna hati miliki,
if you don't have a certificate of ownership and you are owning a house,
lakini unamiliki nyumba, bado utaishi kwa wasiwasi.
you will stay with anxiety.
Na mtu anapojenga nyumba
When somebody builds a house or owns a land,
au anaponunua kiwanja, kitu ambacho anatunza ni hati aliyopewa.
always is maintaining a certificate of ownership.
Kwa mwanafalsafa huyu, yeye anasema kwamba imani ni hati miliki,
This philosopher is saying faith is the certificate of ownership.
yaani kuwa na uhakika wa kitu usichokiona.
You are is the substance of things not seen.
Yeye ndivyo anadai juu ya imani.
This is what this guy said.
Mimi nilipotafuta maana ya imani,
When I visited down this question, I said,
nikasema imani ni kuchukua hatua pale unapoona giza mbele yako.
it is faith is taking a step when you see darkness ahead of you.
Yaani hauoni tumaini, lakini unasonga mbele.
You don't see hope, but you are moving farther.
Kwa mfano, umepata shida ghafla,
For instance, you have gotten a problem.
unapaswa utoke Arusha uende Mwanza,
You want to take off from Arusha to Mwanza.
lakini ukiangalia mfukoni mwako
When you check bobs in your pocket,
fedha ulio nayo shilingi 20,000.
you have only minute bobs in your pocket.
Mtu mwenye imani
If you are a man of faith,
atakuwa na hakika kwamba
you will have hope that I will be able to reach Mwanza with the This is faith.
nitafika Mwanza kwa fedha niliyo nayo. Hiyo ndiyo imani. Je, maandiko matakatifu yanasemaje juu ya imani?
What does the Bible say with regards to this?
Waebrania 11 fungu la kwanza.
Hebrew 11 verse 1.
Yeye anasemaje?
What does the Bible say?
Nipate msomaji atakayenisaidia kusoma.
Let someone read for me.
Waebrania 11 fungu la kwanza.
Hebrew 1:1, 11:1.
Waebrania 11 fungu la kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo
11 fungu la kwanza. Ndiyo.
Also, faith is the substance of things hoped for,
na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
evidence of things not seen.
Unaangalia kwamba Biblia inasema
But the word here speaks.
imani ni kuwa na uhakika,
Faith is a substance of things,
yaani ya kitu ambacho hauna.
things that you don't have.
Hiyo ndiyo imani.
That is faith.
Mara nyingi
Oftentimes, in my life,
katika maisha yangu nimechagua kutembea katika imani,
I have chosen to walk by faith.
na maisha ya kutembea katika imani ni mazuri.
Life of walking by faith is so good.
Mungu anatamani leo
God is yearning today
watoto wake tutembee katika imani.
His children to walk by faith.
Ana shauku kuona vijana
Is desiring to see yesterday
watakaoshikilia imani katika zama hizi,
the youth who will cling on faith,
watakaotembea katika imani.
who will be able to walk by faith.
Je, imani inayohamisha milima ikoje?
How is this kind of faith that moves mountains?
Watu wengi wanajiuliza,
Many people ask queries.
nina changamoto fulani
I have a certain challenge,
lakini bado haiondoki.
but it is not going out.
Mara nyingi nimekuwa nikiomba,
And oftentimes I'm praying.
nimekuwa nikifunga na kuomba,
I am fasting and praying.
lakini ninaona matatizo yanazidi kuongezeka.
Things are piling up.
Ninapojikita katika maombi,
When I am back to prayer,
ndipo changamoto zinazidi kuongezeka.
the challenges are piling up.
Je, ninakosea wapi?
Where is the mistake?
Nataka nikwambie, maombi tu hayatoshi.
Let me tell you, it's not only prayer.
Unapaswa pia utembee katika imani.
You got to walk by faith.
Maombi yako uyashikamanishe na imani.
Your prayer, connect them to faith.
Vitakapounganika kwa pamoja, hakuna chochote kitakachoshindikana.
When the two are connected, there is nothing that is going to be.
Imani inayohamisha milima ikoje?
The faith that moves mountain, how is it?
Ni imani isiyoshikilia matokeo,
It is not just clinking on the results.
haioni matokeo,
It does not see the result.
ila inamshikilia na kumtazama Mungu pekee.
It just hangs on God alone.
Kuna muda
At times in your life,
katika maisha yako unaweza ukatamani kufanya jambo fulani,
you may be yearning to do a certain matter.
lakini hauoni mtu anayekushika mkono.
You don't see someone who is holding you.
Sikiliza, wapaswa utumie imani kusonga mbele,
Listen. You ought to use faith to go further.
na siku zote imani haina mbadala.
And always, there is no a substitution of faith.
Yaani mtu ambaye anaishi katika imani huwa hana mbadala,
If somebody is living by faith, there is no substitute of it.
ila anamwangalia Yesu pekee.
Only looking at Christ alone.
Tamani kutembea katika imani.
Yearn to walk by faith.
Ukichagua maisha ya imani,
When you choose life of faith,
utaona jinsi ambavyo ni raha kumtumikia Mungu.
you will see how it is good to serve God.
Mwanafalsafa mmoja anaitwa George Knight
One philosopher He is called by that name.
Anasema ni kwa njia ya imani kwamba mashujaa wa Mungu waliishi wakati uliopita,
He says, it is by faith many founding fathers lived.
na ni kwa njia ya imani
It is by faith
watu wa Mungu leo wanapaswa kuishi.
the God of people today ought to live.
Sikiliza, katika ulimwengu huu usipodhamiria kuishi kwa imani
Now here, in this world, if you are not intending to live by faith,
utakuwa na msongo wa kutosha.
you will have a lot of depression.
Ni lazima utembee katika maisha ya imani.
You are to walk by faith.
Ni lazima utamani kutembea na Mungu katika imani.
You ought to desire to walk by faith.
Hata hivyo, Mungu atakapokuja,
But also, when God comes,
anakuja kuchukua watu walioishi kwa imani,
He is coming to take home those who have faith,
watu ambao bado wamehifadhi imani.
those who have protected the faith.
Unapaswa kuishi maisha ya imani,
You got to live by faith.
imani iliyojengwa katika neno la Mungu
Build on the word of God, to God Himself.
na kwa Mungu mwenyewe, haishindwi na chochote.
It cannot be subdued by anything.
Ukiona imani yako ina matokeo,
If you see your faith do not have result, sit down and do evaluation of your faith.
kaa chini ukague imani yako. Sikiliza, unapodhamiria kuwa na imani,
Now hear this. When you desire to have faith,
shetani pia analeta imani yake,
the devil also is bringing his faith.
imani bandia
It is a fake faith.
yenyewe imejengwa kwa wanadamu.
It is built on human being.
Siku zote imani bandia haina neno.
This one does not have a direction.
Ikiwa wewe unamtegemea mume wako,
If you depend on your husband, you depend on your children, you depend on your employer,
unategemea watoto wako, unategemea mwajiri wako, unategemea mali ulizo nazo, hiyo siyo imani ya kweli.
you depend on your possession. This is not, it's a fake faith.
Imani ya kweli imejengwa katika neno la Mungu pekee
True faith is built on the word of God alone and to God Himself.
na kwa Mungu mwenyewe. Na imani iliyojengwa kwa Mungu mwenyewe
And the word that is built on Him,
haishindwi na chochote,
it cannot be subdued by anything.
haishindwi na chochote.
Cannot be subdued by anything.
Katika Yeremia 32
Even you read in Jeremiah 32, verse 27, God is querying,
fungu la 27, Mungu anauliza, je, kuna neno lolote nisiloliweza?
is there any hard thing that I cannot?
Hakuna jambo lolote asiloliweza Mungu.
There is nothing that God cannot do.
Katika maisha yangu
In my life,
kuna muujiza ambao Mungu amewahi kutenda,
it's the miracle that God wrote.
sijawahi kuona mahali popote.
I've never seen it anywhere.
Muda nimefika University of Arusha,
When I arrived at the University of Arusha,
ndipo niko mwaka wa kwanza.
when I was in first year,
Ukweli maisha ya kuwa rahisi.
life wasn't easy.
Kuna muda unamwomba Mungu, Mungu ni kana kwamba amenyamaza.
At times you pray to God. It's like God is not listening.
Kumbe Mungu alikuwa akinifundisha maisha ya imani.
But God was teaching me to live by faith.
Nakumbuka chuo tumefunga semester pili tumemaliza.
When we finished the second semester,
Nikawa na mawazo ya kutafuta fedha mimi binafsi
I was desiring to find my own money.
ili kusudi angalau niendelee na masomo semester ijayo.
I may be able to go further in my next semester.
Lakini wakati wa kutafuta fedha
But while I was seeking money,
uchumi ukawa ni mgumu.
economy was depressed.
Ndipo nilipokea simu
I got a phone call.
nikafanye juma la mwisho Mwanza.
I was to go and do Awakening Week in Mwanza.
Ukweli nilikataa.
I denied that.
Nikasema haiwezekani, nani atanisomesha?
I said I can't because who is going to sponsor me?
Nikawa na target likizo ya miezi mitatu.
I had only 3 months tenure of vacation.
Tapata hata fedha usajili.
This time I was to look for money for registration.
Lakini haikuwa hivyo.
But it wasn't so.
Ukweli nilipokea tena simu nyingine kwenda Geita.
I got another phone call to go to Geita.
Ndipo nikakaa chini nikatafakari.
I sat down and contemplated.
Hatimaye nikamshirikisha rafiki yangu.
Then I shared with a friend.
Akaniambia nenda kafanye kazi ya Mungu, Mungu atajua.
He told me, go and serve God, God will know.
Ukweli nilienda Geita.
I went to Geita.
Nakumbuka
I remember
nilipofika Geita nilifanya utume katika mazingira magumu.
while in Geita, I did a mission in a very difficult situation.
Yaani unakula asubuhi na kunywa chai,
You ate in the morning breakfast.
unatembea umbali mrefu kumtafuta mshiriki,
You go out very far to find another member.
chakula hadi usiku tena.
Then you eat it during the night.
Lakini kumbe Mungu alikuwa akinifundisha kusimama katika nyakati ngumu.
But God was teaching me to live in difficult times.
Nilipomaliza katika kanisa hilo,
When I finished in that church, I went to another church.
nikaenda kanisa lingine. Ndipo ambapo nilijua kuna faida ya kusimama katika Mungu.
And I knew the profit of standing to God.
Nakumbuka shemasi mmoja walipomuomba kutembea na mimi,
One deacon, when he was told to walk with me,
akakataa, akasema na majukumu mengi.
he denied and said he has so many duties to handle.
Hivyo washemasi wengine walijitolea kutembea na mimi.
So there were other deaconess who opted to walk with me.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi
It was Thursday
asubuhi, tunakunywa chai
morning while taking our breakfast, and with the two deaconess
na mashemasi wawili wa kike. Tunajiandaa sasa tukatembelee.
that we got to now start moving.
Wakati tunakunywa chai,
When we were taking our breakfast,
tulishangaa mtu anapiga hodi.
we wondered to see somebody knocking.
Anayepiga hodi ni shemasi aliyekataa kutembea na mimi.
This was a deacon who denied to walk with me.
Akasema ana majukumu mengi.
He said he has a lot of chores to handle.
Ukweli alisema kwamba leo nimeamua kuja kutembea na mchungaji.
This day he said, I'm ready to go and walk with the pastor.
Wale mashemasi wengine walirudi nyumbani.
These two deaconess had to go back home.
Tukaenda na ushemasi kutembelea.
We went now with this deacon to
Tulipofika katika familia ya kwanza,
When we went to the first family,
ninafungua Biblia kusoma.
I opened my Bible to read.
Yule shemasi akashika simu akatoka nje.
This deacon took his phone and went outside.
Alipotoka nje
When he went outside, it took around 2 minutes.
kama dakika 2 hivi akarudi.
He came back.
Aliporudi akaniambia,
While he he said, he just said words to me.
akaninong'oneza, akaniambia mtoto wangu amegongwa amekufa.
He said, my child is knocked and is dead.
Nikamwambia pole, acha tumalizie huduma hapa alafu tutaenda.
I said, sorry. Let us finish the service here, then we'll go.
Ule mtoto alikuwa na umri wa miaka 9 kama 10 hivi.
The kid was around 9 or 10.
Ukweli huduma tulifupisha,
Then we had to shorten our service.
ikabidi tuambatane twende.
Then we joined together going.
Lakini katikati ya kwenda
Along the way, while going,
nasikia sauti inanisemesha
something in me was telling me,
kwamba mtoto hajafa.
this kid is not yet dead.
Ikabidi nianze kumuuliza,
Then I asked him,
wale mtoto imekuwa kwaje?
how is it with this kid?
Akasema mama yake ameniambia amekufa.
His mother said, his mother said he's dead.
Ukweli tukaamua kutembea.
Then we walked.
Tulipofika nyumbani kwa huyu shemasi,
When we arrived at the place where he used to, I found the wife crying.
nikamkuta mke wake analia na majirani wamesha kukusanyika wanalia.
The church member, the neighbors are there.
Ndipo nikakumbuka hadi moja kwenye Biblia
Then I recalled the one promise in the Bible.
kwamba hakuna jambo lolote lisilomshinda Mungu wa mbinguni.
There is nothing hard that God cannot do.
Ukweli nilipata ujasiri,
Then I got courage.
nikamwambia naweza nikamuona mtoto aliyefariki.
I told him, can I see this kid who is dead?
Wakanipeleka ndani, wakanikalisha kwenye sofa.
They sent me inside. I sat in a sofa set.
Yule mama akabeba mtoto
Then the mother carried the kid who is dead.
aliyefariki, yani marehemu.
Akamweka mikononi pangu, analia sana,
I put him in my hand while crying.
analia sana. Na huyu mzee naye akaanza kulia kwa uchungu.
The elder also was crying.
Ndipo sijui hata ujasiri ulitoka wapi.
I don't know where did the courage come.
Nikamwambia Mungu, ninaamini we bado una uwezo wa kuishi,
I told God, I know that you are capable of making things alive.
hivyo fanya hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Now do it for your glory.
Sijawahi kushuhudia popote
I've never experienced anywhere.
na sijawahi kuona popote.
I've never seen anywhere.
Nilipomaliza kutamka yale maneno,
When I uttered these words,
mtoto akafumbua macho
the kid opened his eyes.
na hatimaye akawa mzima.
He became alive.
Baadaye ndipo nikaambiwa
Then is when I was told,
na wale washiriki wa pale
and the church members around.
kwamba unakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne
You remember it was on Tuesday.
tulitembelea ile familia,
We visited this family.
ila mama wa ile familia alipotuona
When the mother of this family saw us, did not open the door.
hakufungua mlango, akakatalia ndani, akasema ni mchungaji gani huyo?
He said, what kind of pastor this is?
Nikasema kumbe Mungu alifanya kile kitu
So it appears God looked unto this
kwa ajili ya kufundisha unyenyekevu kwa watu wa Mungu.
to teach humility to God's people.
Nachowafundisha
What I'm teaching,
juu ya kutembea katika imani
to walk by faith,
ndiyo maisha ninayoyaishi siku zote.
the life that I live daily.
Nabii wa Mungu ameandika katika kitabu cha Majibu kwa Maombi Yako Yote,
God have authored in the book of answers to every question.
anasema maisha ya Kristo
And he says, life of Christ
yameonyesha kile ambacho mwanadamu anaweza kufanya
have shown what a man ought to do
ikiwa atashirikiana na Kristo,
if we will be connected to Christ.
ataunganisha ubinadamu wake na uungu,
Connect his feeble or human effort
ataunganisha ubinadamu wake na uungu.
with God.
Kuna key point ambayo nimeipenda zaidi.
There is a key point here.
Anasema yale yote ambayo Kristo alipokea
He says, all what Christ received from God, we are also capable to get.
kutoka kwa Mungu nasi tunaweza kupata. Ni upendeleo ulioje kwamba yale ambayo Kristo aliyapokea
What a privilege this is. All what Christ wrote,
na sisi tunaweza tukayapokea.
we are also capable of doing.
Katika Marko 11 fungu la 24.
In Mark chapter 11, 24.
Marko 11 fungu la 24 anasemaje?
Mark 11:24, what does the Bible say?
Marko sura ya 11 na ile sura mstari wa 24 unasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Ndiyo? Ndiyo?
Therefore I say unto you,
yoyote myaombayo mkisali,
what things whatsoever ye desire when ye pray,
aminini ya kwamba mnayapokea,
believe that ye receive them,
nayo yatakuwa yenu.
and that ye shall have them.
Yesu anasema
Jesus says,
yeyote tuyaombayo
what things soever ye desire,
ikiwa tutachanganya na imani
if we'll mix it with faith, we'll get it.
tutayapokea. Ilikuwa ni mwaka jana
It was last year.
niliplani kufunga ndoa mwezi wa 8.
I was planning to marry in August.
Nikasema baada ya likizo ya mwezi wa 7,
After the vacation July.
mwezi wa 8 tafunga ndoa.
In August I'll marry.
Na niliweka tarehe 3 mwezi wa 8.
And I said it will be a third in August.
Ukweli ukitafuta vijana
When you visit young people,
ambao wanajali masuala ya uchumi,
when they are who are holding or considering economy,
na mimi ni miongoni mwao.
I am among them.
Kitu ambacho nilishangaa,
What amazed me,
Mungu alifunga njia zote za kiuchumi.
God closed all doors of economy.
Nikamwambia Baba,
I told him, Dad,
wewe ndiye mzazi pekee,
you are the only parent.
siwezi nikaomba kwa ndugu au kwa yoyote mahali,
I'm not going to ask from a relative anything to do with the dowry, but you will give me.
ila utanipa mahali. Ninajua amenibariki,
I know you have blessed me.
Lakini kwa nini umeshikia masuala yangu ya uchumi?
Why is it that you're holding my economic window?
Ukweli niliomba, Mungu akanyamaza.
God was silent all through.
Nikaendelea kuomba, nikafunga, nikaomba, Mungu akanyamaza.
I kept on praying. I fasted and prayed. And God was silent.
Nikafunga, nikaomba,
I fasted and prayed.
nikaamua kuwa na maombi ya mkesha.
I started now fasting and pray throughout the night.
Ndipo Mungu akanisemesha,
Now God spoke to me.
akaniambia, mwanangu, jambo lako nalikumbuka, sio kama nimelisahau,
He said, my child, your matter is still within my reach.
songa mbele.
You just go further.
Sasa tasongaje mbele wakati huku sina fedha?
How will I move further while I don't have money?
Yaani Mungu akabana uchumi hadi fedha ya chakula ikawa shida.
He just constricted me to economical until I didn't have even money for food.
Sasa hela ya chakula imekuwa shida, hela ya mahali ndio utaipata.
The money of food is not there. What about money for dowry?
Baada ya kuwa tumefunga chuo,
When we closed the college,
nikapata wito wa kwenda kwenye makambi Simiyu.
I got a call to go to camp meetings in Singida.
Ukweli nilipofika Simiyu,
While in Simiyu,
watu walimuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
people saw God.
Ukweli Mungu alitenda miujiza ambayo sijakuona.
God wrought miracles in them.
Watu wakampokea Kristo,
Many received Christ.
wagonjwa wakaguswa maisha yao.
Sick people, they were touched in their lives.
Nimetoka Simiyu, Mungu akanileta Mwanza,
And then I moved from Simiyu to Mwanza.
bado Mungu akatenda vile vile.
God also wrought miracles.
Nimetoka hapo nikaenda Geita.
I later on went to Geita.
Geita tumekuwa na effort ya wiki 2.
We had an effort for 2 weeks.
Mungu alitenda muujiza kwa kubatiza watu wengi,
God wrought miracles and many were baptized.
na hatimaye tukajenga na kanisa.
And we also built a church there.
Nilipomaliza nikamwambia Mungu, mwaka huu ni lazima nioe.
When I concluded, I said, God, this year I must marry.
Sijabadilisha focus yangu,
I have not changed my agenda.
fedha haipatikani.
Money is not there.
Ukweli Mungu ni mwema katika maisha. Haleluya.
God is so good in life.
Nilifunga nikaomba,
I fasted and prayed.
bado Mungu hakunipa fedha.
God remained silent.
Kitu ambacho Mungu alikuja kunishangaza ni kitu kimoja.
What God astonished me with is,
Ananiambia tarehe fulani utafunga ndoa,
on such and such a date you will wed, in a certain month.
mwezi fulani. Nikamwambia ndiye Mungu nakuamini, mbona muda ulioniambia ni mfupi sana
I said, I believe you. But the time frame is too short, and I don't have money.
na fedha sina. Je, nitatoaje mahari?
How will I manage the dowry?
Nahisi mnafahamu Wakuria, mke wangu ni Mkuria.
And you know, these are Kuria people.
Kwa hiyo Wakuria kidogo lazima ujipange kidogo.
And with Kuria, you got to 100, the dowry is a bit big.
Nikasema mimi na Mungu tutamalizana, lazima sema.
I and God, we're going to stick together.
Ndipo siku moja niko kwenye maombi ya kufunga,
One day when I was fasting and praying,
Mungu ananiambia nenda katoe mahari.
he said, God told me, go and send the dowry.
Nikaangalia mfukoni sina chochote.
I looking in my pocket, I don't have.
Naangalia kwenye akaunti yangu hakuna fedha yoyote.
Checked in my account, there is no money.
Lakini sauti ni moja, nenda katoe mahari.
The voice, still voice is still telling me, go and offer dowry.
Nikamwambia Mungu mimi sikuelewi.
I said, God, I don't understand.
Akaniambia nenda katoe mahari.
He said, go and pay dowry.
Nilipata msongo, akasema Mungu hiki ni nini?
I was so depressed.
Kasema kwa kweli Mungu nakuamini na ninajua unatenda,
He said, I believe you, God. I know you can act.
lakini kwa hili siko tayari.
But this one, I'm not ready.
Sauti bado Mungu aliendelea kunisemesha,
Voice continued to push me.
nenda katoe mahari.
Go and pay dowry.
Nikamwambia Mungu siwezi kafanya hicho kitu.
I said, I cannot do this.
Ukweli muda ukaelekea kuisha,
Time was Elapsing.
Ikabakia kama mwezi mmoja na wiki kama 2.
Time remained around 1 month and 2 weeks.
Ambayo sababu kawaida ya kanisa hili
And this church, it is accustomed
ndoa inatangazwa siku 21.
that you got to begin announcing the wedlock for 21 days.
Sasa imebakia mwezi mmoja na wiki 2.
Now it is only 1 month and 2 weeks.
Na fedha sioni.
And I don't have money.
Nikamwambia baba,
I told him, Dad,
naamua kusonga mbele kwa imani.
I'm decided to go further by faith.
Ndipo nikampigia mzee wake na mke wangu.
Then I called my father-in-law.
Nikamwambia namshukuru Mungu,
I am thanking God. I told him, I've gotten dowry.
nimepata mahali. Akaniambia asante.
He said, thank you.
Kamwambia nategemea tarehe moja, tarehe fulani nije nitoe mahali.
I am expecting on such and such a day to come.
Muda ninaongea mahali sina hata shilingi 100.
While I'm talking, I don't have money.
Na hata fedha kusafiri nikatoe mahali sina.
Then fare to go there, I don't have.
Ndipo nikamwambia Mungu, nimekubali kwenda.
Then I told God, I'm ready to go.
Naomba tu unipe nauli nikatoe mahali.
Please pay me fare to go and pay dowry.
Mawazo yangu yalikuwa ni kwamba
My thought were,
labda nikifika Mungu atanipa hela.
while I reach there, then God will give me money.
Lakini kumbe njia zangu
But my methods were quite different to God.
si tofauti na za Mungu. Ndipo nimwambia mzee,
Then I told my father-in-law,
naomba niandikishe ndoa.
I want now to register my wedding.
Nikishamaliza kuandikisha ndoa,
When I finish registering, I'll come and pay dowry.
takuja nitoe mahali. Kweli hicho Tanzania kipo jamani? Yaani ukaandikisha ndoa kabla hujatoa mahali.
That here in Tanzania, really, people.
Mzee akakubali.
The elder accepted.
Alipokubali nikasema Mungu ameanza kujibu maombi.
I said, God is responding to my prayer.
Siku zote unapoishi maisha ya imani,
When you have living by faith,
kelele za shetani ni nyingi.
there are so many distractions of the devil.
Ndipo watu wakainuka
There were people who stood up.
wakamwambia mzee, hakifanyiki hicho kitu.
They told him it's not possible, these things to happen.
Itakuwaje ndoa iandikishwe kabla ya mahali?
How can you register before dowry?
Ukweli naona mzee akaanza kuyumba.
Then the elder started shaking.
Mimi kasema kazi yangu ni moja,
I said, mine is one work, not to talk to the elder.
sio kuongea na mzee, naongea na Mungu wa mbinguni.
I'm talking to God of heaven.
Ukweli nienda kuandikisha ndoa, sijatoa mahali.
I registered before dowry.
Nilipoweza kuandikisha ndoa, nikasubiria tarehe ya kwenda kupeleka mahali.
When I finished doing it, the date of going to pay dowry,
Nimemwomba Mungu anipe mahali,
I had prayed to God to give me dowry.
Mungu amenyamaza kimya.
God was silent.
Mchumba wangu akawa ananiuliza, ambaye sasa ni mke wangu,
My fiancée was asking me,
unakuja kutoa mahali yote?
are you coming to pay the entire dowry?
Jibu langu lilikuwa ni moja,
My answer was simple, one.
niombee, Mungu atatenda.
Pray to me, God is going to act.
Usiniambie tu.
Did you just tell me?
Nikamwambia kuwa na imani, Mungu ameshatenda.
Have faith, God have acted.
Tarehe ya kutoa mahali ikafika.
That date arrived.
Mungu bado hajanipa fedha, naingia kwenye akaunti hakuna fedha.
God have not given me money.
Nikasema labda Mungu atatenda nikifika.
Maybe God will respond when I arrive there.
Ukweli nikamchukua rafiki yangu,
I took a friend of mine.
nikamwambia bwana twende ukweni.
Let us go now on the other side of my wife.
Akaniambia tunaenda kufanya nini?
What are we going to do?
Kasema twende tukasalimie tu.
Let us go and greet them.
Huu ni muda wa kula ukweni.
This is the time to go and eat on the other side.
Tukaenda.
And we went.
Ajui chochote kinachoendelea.
We do not know anything that is going on.
Ninatembea,
I'm walking.
ninamwomba Mungu.
I'm praying to God.
Sauti ya Mungu ni moja.
The voice of God is one.
Nenda katoe mahali.
Go and pay dowry.
Nikawa na imani
I went by faith
kwamba labda Mungu atatoa mahali nikifika.
that probably God is going to pay dowry when I arrived there.
Ukweli hatimaye nikafika.
I arrived there.
Nilipofika nikakuta kuna viongozi wa kanisa wamekusanywa, majirani wamekusanywa, wazee wapo.
Found the church elders there and the neighbors, and the elders were there.
Naangalia kwenye akaunti labda hela imeingia, sioni.
I don't see anything in my account.
Baadaye nikasikia shetani ghafla akafanya kikao na mimi.
And there was now a meeting between me and the devil.
Akasema, nimekuambia acha, Mungu atakuacha.
I told you, don't do it. God is going to not act.
Sasa angalia utakavyoaibika leo.
Now see how you are going to be to shame yourself.
Bora tu nitumikie mimi, naweza nikakusaidia.
Please serve me, probably I'll help you.
Ukweli nikajikuta nimepata mashaka ya kutosha.
This made me have doubt.
Baadaye nikasema, shetani toka mbele yangu.
I said, devil, get out of me.
Ukweli hali haikuwa rahisi.
At the end, it wasn't easy.
Nikategemea labda Mungu katika mazungumzo atatoa fedha.
I said, probably God is going to act.
Kumbuka ni kwenda kutoa mahari, sio kupanga mahari.
Remember, it is paying dowry. It's not planning dowry.
Kwa kweli nilipofika pale
When I arrived, we sat.
tukakaa. Baada ya kukaa tukafanya ombi, somo likatolewa, ikafika nafasi ya kwangu nitoe mahari.
We prayed together. The word of God was spoken. It is time now for me to
Sina hata 100 ya mahari mfukoni, na muda na shilingi 2000 tu ya nauli.
don't have money in my pocket. Oh, I have only 2,000 for Another thing came in.
Sasa wazo lingine ikanijia, singekuja na basi ningetoa hata shilingi 2000. Lakini baadaye nikasema Mungu atanisaidia.
Then finally I said, God will react.
Ukweli Mungu alinifunika na utukufu hali ya juu.
God protected me with his cross.
Tukazungumza swala la mahari,
We spoke and we concluded the planning.
nikaambia kuna changamoto moja mimi imetokea,
There are two challenges that have taken place.
kwa hiyo naitoa nikishatoka hapa.
I'll pay when I'm out of here.
Ukweli familia ikakubali
The family accepted.
na akashangilia sana.
They were jubilant.
Aliyekuwa kiongozi wa mwenyekiti wa kikao
The chairperson of that meeting,
alikuwa ni kaka wa mke wangu.
he was the brother of my wife.
Baadaye tukala chakula, nikaondoka.
We ate. I left.
Nilipoondoka, ile blaza ambaye alikuwa mwenyekiti sasa wa kikao akaenda kwa mama yake, akamwambia, mama, samahani, naomba nikopeshe 100,000 waliotoa mahari.
When I went away, the chairperson went to his mother. He said, Ma, please give me at least 1 lakh out of the dowry.
Wakati kwenye kikao yeye ndiye aliyekuwa mwenyekiti
But he was the one who was chairing the meeting.
na ameona fedha haijatolewa,
And he saw the money was not offered.
lakini aelewi kinachoendelea.
But he did not know what goes on.
Mungu anatamani kutawala masuala yetu,
God wants to handle our matters.
lakini sisi bado tunamwekea mipaka.
We are giving him limitations.
Ukweli nilipotoka pale sikupata mahari siku hiyo hiyo
When I left there, I did not get dowry the same day.
na kupoteza tumaini.
And my hope did not expire.
Japo baadaye simu nyingi zilipigwa.
There were many phone calls that came.
Wewe ni mchungaji gani unayedanganya ututia aibu sijui nini?
What kind of pastor who is
Natukana shemeji zangu,
getting, I mean, cheating, and I was getting so many rebukes from people.
natukana mama mdogo,
And all my aunt and the rest were against me.
lakini mimi jibu langu ni moja.
My answer was only one.
Hata mkinitukana mimi nitaoa kwenu
I am going to marry for sure.
na nitatoa mahari.
And I'll give dowry.
Kitu ambacho Mungu alikuja kunishangaza,
What God amazed me,
Sabato ya mwisho
the last Sabbath,
ambayo sasa ndio inaanza kutangazwa,
when the Sabbath, I mean the wedlock was to be announced,
Mungu alinipa mahari siku ya Ijumaa.
God gave me dowry on Friday.
Nililipa mahari muda saa 8
I paid around 2.
siku ya Ijumaa, Jumamosi ndio ikatangazwa.
Friday, then it started getting.
Unapodhamiria kutembea maisha ya imani,
When you intend to walk by faith,
sio jambo la kubahatisha.
it is not something that you do by chance.
Mungu alichosema amemaliza,
What God has said, He has finished.
kwamba lolote uombalo
Anything you pray, when you believe, it is possible.
ukishaamini linawezekana. Nategemea kuona kina mama,
I am hoping to see women, men
kuona kina baba ambao watatembea katika maisha,
who will walk by faith.
kuona vijana watakaosimama katika imani.
I have to see youth who will stand in faith.
Hebu vijana tutafakari kidogo.
Let us contemplate a bit.
Ni akili una mchumba unaenda kuomba mahari kweli?
When you have a fiance, are you going to ask for dowry really?
Siku zote unampanga mchumba wako, unajipanga panga hadi mwisho anashindwa kuamini.
You got to plan.
Yapaswa umwachie Mungu masuala yako yote,
Leave all matters unto God.
hata masuala ya kiuchumi
Even the economic matter.
mwachie Mungu.
Leave them to God.
Masuala ya ugonjwa
Anything to do with sickness, leave them to God.
mwachie Mungu. Mungu anatamani kufanya kitu kwako.
God is desiring to do something to you.
Ninavyoongea na nyie, nimeshuhudia Mungu akitenda.
When I'm talking to you, I've seen and witnessed God doing.
Kuna mama fulani
There is another mother.
yuko Dar es Salaam,
Is in Dar es Salaam.
nahisi atakuwa anatufuatilia, hata kama tufuatilii nitashare naye linki.
Probably is following us. I'll also give him the link.
Make huwa ni mpenzi sana kunifuatia mahubiri yangu.
The husband is always enjoying following my sermon.
Katika chaneli yangu ya Imani na Maombi TV
In my channel by that name,
ni miongoni mwa watu ambao wanifuatilia sana.
he's one of the people who is following me.
Yule mama alipata kansa.
This mama got cancer.
Na hata nyewe wenyewe mnafahamu kwamba ukipata kansa haitibiki.
And you know, when you are carcinogenic, it is hard to get healed.
Lakini katika kushirikishana katika maombi
When we shared the experience in prayer,
na yule mama si hata Mwadventista,
she is even not an Adventist.
ni Mkatoliki.
She's a Catholic.
Katika kuomba
When we prayed,
akaenda nje, akaenda kupimwa.
and then she went for medical checkup.
Alienda London.
She went to London.
Muhimbili alipimwa akathibitisha ipo.
In Muhimbili, they said she still have those traces of cancer.
Ni mtu mwenye fedha.
She has money.
Wakasambaza mbalimbali hapa Tanzania hadi nje.
And she went up to abroad.
Ikathibitika kweli ana kansa.
They also witnessed that she has.
Baada ya kuwa tumeomba,
When we had prayed,
mama yule akasema,
this mama said,
nimekiri imani, nimepona.
I am believing by faith that I'm healed.
Sina kansa hadi muda unaoongea.
I don't have traces of cancer even when.
Ninaamua kujiridhisha.
I am now going to check.
Alipoenda Muhimbili, wakapima akakuta kansa imeondoka.
When she went to Muhimbili, they found no cancer.
Hakuridhika,
It wasn't enough.
akaenda London.
She went to London.
Alipofika London, wakakuta kweli ana kansa.
While in London, they found she still have cancer.
Nachokiongea,
When I'm talking,
mke wangu siku moja nimewahi kumpeleka pale kwa yule mama.
I visited with my wife.
Lakini kitu kilichonishangaza zaidi, kwa imani ya yule mama aliyokuwa nayo,
What amazed me, by faith that mama,
watu wanne wenye kansa akapona nyuma yake.
and there were other four people with cancer who helped.
Hapo ulipo uko hivyo ulivyo kwa sababu hujaamua kutumia imani.
Where you are, you are the way you are because you have not exercised.
Natamani Mungu katikati ya juma hili
I am yearning amid this week
awatendee mambo makubwa.
to wrought miracles.
Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ananitendea.
There are so many things that the Lord has
Sio kila kitu naweza nikawaambia.
I'm not going to explain everything.
Lakini Mungu anatenda mambo makubwa.
God is doing a lot.
Katika Efeso 3 fungu la 20,
In Ephesians 3 verse 20,
kuna maneno yanayonitia moyo.
there are words that are giving me encouragement.
Atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think,
au tuyawazayo.
or we think.
Wewe una jambo lipi ambalo unahisi limekuwa mlima kwako?
What thing do you have?
Una jambo lipi ambalo unadhani Mungu aweze kutenda?
Think that God cannot do.
Leo natamani kuomba na watu wachache,
Today I wish to pray with few people, or even one.
ikiwezekana hata mmoja, ambaye sasa jioni natamani atoe ushuhuda
And in the afternoon we'll offer testimony
kile ambacho Mungu ametenda.
of what God have wrought.
Ikiwa una jambo lolote,
If you have something,
inaweza kuwa ni ugonjwa,
Probably sickness
Inaweza kuwa shida yoyote ulio nayo,
or any kind of sickness.
umeona ni mlima kwako,
And you see it mountainous.
umefanya kila njia imeshindikana,
You have done every method and it has failed.
hatimaye umepoteza tumaini.
And you have lost hope.
Mchana wa leo natamani kuomba na wewe
This afternoon, I wish to pray with you
ili kusudi Mungu akutendee muujiza.
that God may do miracle to you.
Ikiwa kuna mtu wa design hiyo,
There is such a person.
simama.
Stand.
Simama uje hapa mbele.
Stand and come forward.
Kama una jambo ambalo kwa kweli
If you have something for sure,
ukiangalia kwako ni mlima,
and you see it is mountainous,
unatamani Mungu tu aingilie kati,
you are looking for God to intervene.
sogea mbele tuombe kwa ajili yako.
Come forward that we pray together.
Unatamani Mungu pekee ndiye aingilie kati,
You are yearning God to intervene.
sogea mbele tuombe kwa ajili yako.
Come forward that we pray.
Hili jambo ambalo kwa kweli ukiangalia
It's a question which when you think
Mungu bila kutenda haliwezekani.
that God, if we cannot act, it's impossible.
Hakuna chochote,
I am so disheartened.
hata masuala ya kiuchumi,
Even economic matter.
tunaishi maisha ya chini ya kiwango.
We are living below par.
Siku moja niko kanisani kwangu pale, pale chuoni,
One day, while I was in church at the uni,
nikasikia wanafunzi wanasema,
I heard these students say,
unajua tuko Arusha, tuko ugenini.
we cannot let you down while in a foreign land.
Nikauliza mnasema nini?
What do you say? I asked.
Wakasema tuko ugenini ndio maana hata vitu vingi hatuwezi kufanya.
That we are in a foreign land, that's why we cannot do many things.
Nikamwambia ugeni ni akili yako, lakini mimi niko kwetu kwa sababu ni kwa Baba wa mbinguni.
I said you may be a foreigner because only you, but I'm accustomed to this place because this is the land
Hata hivyo ukisoma ile Yoshua, hata hivyo ukisoma Yoshua 3,
And when you read in Joshua chapter
nenda kakae chini upitie kitabu cha Yoshua.